Jinamizi la ajali linaendelea kuisakama Tanzania, huku maeneo tofauti tofauti kukiripotiwa ajali. Huko mkoani Tanga, watu watatu wamefariki dunia na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa wilayani Handeni mkoani Tanga baada ya lori walilokuwa wakisafiria kuelekea mnadani kuacha njia na kupinduka. Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Handeni, Hudi Sheikhdadi, amekiri kupokea majeruhi 39 ambapo kati yao watatu wamefariki dunia na kufanya kubaki majeruhi 36 ambao walikuwa wanakwenda kwenye mnada Negero. Shuhuda wa tukio hilo, Tobo Ngoma, mkazi wa Kwaluwala, amesema alishuhudia gari hilo lililopita likiwa na kasi na baada ya muda mfupi walipata taarifa kuna ajali imetokea. Walipofika walikuta wafanyabiashara hao wamejeruhiwa. Majeruhi wa ajali hiyo wamesema tukio hilo lililotokea baada ya fuso ambalo walipanda kuelekea mnadani kufeli breki, hivyo lilimshinda dereva ambapo aliacha njia na kupinduka. Aidha, shuhuda wa tukio hilo Toba Ngoma, mkazi wa Kwaluwala, amesema alishuhudia gari hilo likipita likiwa na kasi. Baada ya muda mfupi walipata taarifa kuna ajali imetokea. Walipofika walikuta wafanyabiashara hao wamejeruhiwa. Naye mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni, Musa Mkombati, akiwa eneo la tukio, amewasihi wafanyabiashara kuzingatia agizo la polisi la kutotumia maroli kwenda mnadani, kwani mara nyingi usalama wake umekuwa mdogo. Juhudi za kumpata kamanda wa polisi mkoa wa Tanga, Bi Sofia Jongo, kuzungumzia suala hilo limeshindikana, ambapo msaidizi wake alipokea simu na kueleza kuwa kamanda alikuwa kwenye msafara wa kumpokea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameanza ziara mkoani humo. Nikiripotia Mandai TV kutoka hapa, mimi naitwa Billy Daima.